Salamu alaikum. Mimi ni Lieutenant Alexander Nyirenda nikizungumza nanyi toka kilele Kilimanjaro. Hapa tulipo baridi ni nyingi sana, theluji imeanza kuanguka toka saa 12 mpaka sasa bado tuko wima, hakuna pa kukaa, hakuna pa kusimama, wala hakuna pa kutia mkono.
Ni sauti ya Alexander Gwebe Nyirenda ambaye alipandisha Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Tanzania katika kilele cha uhuru cha mlima Kilimanjaro. Lengo la kupanda kwa Mwenge wa Uhuru ni kumulika mipaka yote ya nchi na majirani kama ishara ya kupata uhuru usiokuwa na masharti yoyote. Tukio hilo la Gwebe Nyirenda ni la kihistoria ambalo haliwezi kufutika mioyoni mwa Watanzania, hasa Watanzania bara, na ndiyo maana ifikapo kila tarehe 9 Disemba, askari na maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ wamekuwa na utaratibu wa kupandisha bendera ya Tanzania katika kilele cha uhuru kuenzi juhudi zilizofanywa na Gwebe Nyirenda. Katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanzania bara, utaratibu huo uliendelea kama kawaida, ambapo msafara wa askari na maafisa wa JWTZ, waandishi wa habari na watu wa kawaida ukiongozwa na Kanali Martin Msumari ulifanya ziara hiyo. Ziara ilianzia mji wa Moshi, ambapo pilika pilika za kuweka mizigo kwenye basi kuelekea mlima Kilimanjaro uliopo eneo la Marangu zilikuwa zikifanyika. Safari ikaanza na hatimaye msafara ukafika eneo la Marangu, takriban kilomita 40 kutoka Moshi mjini. Mandhari ni ya kipekee, kijani na uwanda wa milima ndivyo vilivyotawala eneo hilo. Hewa safi inayotoka milimani inakupuliza na kuhisi kama upo dunia nyingine tulivu. Wapandaji mlima wote walionekana ni wenye ari na shauku ya kuanza safari hiyo ya kuenzi juhudi zilizofanywa miaka 59 iliyopita.
Uhuru silale mama, haitaji pole pole. Nichanganyie machungwa, machenza na malimao.
Mwongozaji mkuu wa watalii Faustin Chombo alitoa miongozo ya upandaji mlima huku akisisitiza unywaji wa maji mengi takriban lita 3 hadi 5 kwa siku.
Sasa Kanali Martin Msumari ndo anakabidhiwa bendera hiyo, anatakiwa ifikishe kileleni katika kilele cha uhuru mita 5,000. Hebu tusikilize kidogo anachozungumza.
Ndiye uhuru wa nchi yetu. Asante sana, nawatakia safari njema.
Sana. Nami nakutakia nikuhakikishie kwamba bendera hii ya taifa langu nitaifikisha juu ya paa la Afrika, kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak. Asante sana.
Haya, tayari bendera imekwisha kabidhiwa, nikiashiria kwamba sasa safari inaanza, safari imeiva kama alivyosema mwenyewe Kanali Martin Msumari kwamba amekabidhiwa bendera ya taifa na ataifikisha salama kabisa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ukifika kileleni pale, maana yake ni kwamba umefika juu kabisa ya bara hili la Afrika. Maana ni mlima mrefu zaidi barani Afrika, lakini pia basi ni mlima mrefu kupita yote duniani, kwa maana ya kwamba ya kusimama mlima ukiwa umesimama peke yake kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Safari ilitumia njia ya Marangu, wenyeji wenyewe wanaiita njia ya Coca-Cola. Wapandaji wakitembea kwa msitari pamoja na waongozaji watalii na wapagazi ambao walibeba mizigo. Msafara ulipita kwenye uwanda wa msitu wa mvua. Ni msitu mnene wenye hali ya hewa safi na nyimbo za ndege wa aina mbalimbali ndizo zilikuwa zikisikika na kusindikiza safari. Maporomoko ya maji safi yaliyokuwa yanatoka juu ya mlima huo nayo yalikuwa yakipendezesha macho ya wapandaji mlima.
Zoni ya kwanza kabisa Marangu kule inaitwa cultivated zone. Hii zoni ni kwa ajili ya wakulima, iko kwenye muinuko wa mita 1800. Lakini kutoka hiyo zoni ya kwanza kwenda zoni ya pili ambayo ni Marangu Gate mpaka Mandara ni mita 2720 kutoka usawa wa bahari. Ile zoni tunaita rain forest. Hasa kwenye ile rain forest kuna msitu mnene sana. Ule msitu viko viumbe vinavyoishi kama vile blue monkey, kuna black and white colobus monkey, kuna tree hyrax, wale wanapatikana kule. Na si jambo rahisi sana kukuta viumbe hatarishi. Viumbe hatarishi kwa kweli wanaishi mbali sana, upande mwingine kabisa wa mlima ambao uko karibu na hifadhi ya Amboseli National Park upande wa Kenya huko. Na hao viumbe hatarishi huwa wanakuja wakati wa ukame kwa lengo moja tu la kuwa Kilimanjaro inakuwa na maji ya kutosha, basi wakati wa ukame huwa wanahamia huko.
Wanasema polepole mdogo mdogo, mdogo mdogo, polepole ndio mwendo uliokuwa ukitumika kukata msitu wa mvua wa mlima Kilimanjaro. Safari iliwafikisha katika kituo cha maakuli ambapo makasha ya vyakula vya mchana waliopewa wapandaji mlima kabla ya kuanza safari ndio ulikuwa muda wake mwafaka wa kuyafungua. Kila mmoja alipata chakula chake cha mchana na kisha safari ikaendelea tena kuelekea kituo cha Mandara, kilomita 8 kutoka lango la Marangu. Msafara huo uliwasili kituo cha Mandara chenye mwinuko wa mita 2720 majira ya jioni, na ndipo kila mmoja alipopewa chumba cha kulala.
Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye!
Tunapendelea mnywe chai kabla ya chakula, lakini tunaona muda umebana sana, ni vizuri tukafanya mambo yote kwa wakati mmoja.
Siku ya kwanza ilikuwa imeishia kituo hicho. Asubuhi ya siku ya pili ya kuelekea kilele cha Uhuru ilianza kwa kupata kifungua kinywa na kisha msafara kuanza tena kukitafuta kituo cha Horombo kilichopo umbali wa kilomita 11.
Zoni ya tatu inaitwa Heather and Moorland ambayo ni kutoka Mandara kuja Horombo. Kutoka Mandara kuja Horombo, ukifika Horombo utakuta mwinuko wa mita 3720. Na hii tunaita Heather and Moorland kwa sababu vegetation inabadilika kabisa. Unatoka kwenye rainforest unakuta miti mifupi ambayo kwa kawaida ina kiasi cha mvua, lakini kiasi chake cha mvua huwezi kufananisha na cha kule chini. Kule chini mvua inakuwa nyingi, lakini kadri unavyopanda ndio wingi wa mvua unapungua. Sasa zoni hii iko wazi, mara nyingi tunapata jua la moja kwa moja. Tunawashauri wapandaji wawe na kofia zile kwa ajili ya kujikinga na jua, lakini vile vile hatusemi kwamba zoni hii haina mvua kabisa. Tunawashauri wapandaji wawe na nguo zao za mvua kwa ajili ya dharura, endapo mvua itanyesha basi waweze kujikinga na mvua.
Mandhari nyingine tofauti ilionekana wakati msafara ukielekea Horombo, ambapo njiani kama kawaida unywaji wa maji mengi ndio ulikuwa wimbo wa waongozaji watalii. Tayari baadhi ya wapanda mlima walishaanza kuonja machungu ya mlima. Uchovu ulikwishaanza kuonekana miongoni mwa wapanda mlima.
Msafara ulifika Horombo majira ya jioni, umbali wa kilomita 11 na mwinuko wa mita 3720.
Oh, Nazara bomba, Nakili bomba, tuserebuke, tuserebuke, tuserebuke. Wo, wo. Kilimanjaro bomba.
Hapa msafara ulilala tena. Usiku ule, mandhari nzuri ya mji wa Moshi ilionekana kutokea kituo cha Horombo. Hali ya hewa katika kituo hicho ilikuwa tofauti na ile ya kituo cha Mandara. Baridi ilikuwa kali, hivyo unywaji wa chai nao ulikuwa kwa wingi. Wapandaji mlima waliamka asubuhi katika kituo cha Horombo wakishuhudia rangi ya anga ikiwa ni tofauti na ile waliozoea kutokana na mawio ya jua. Kuchomoza kwa jua kulifanya hata vilele viwili vya mlima Kilimanjaro vya Mawenzi na Uhuru kuwa na muonekano wa rangi inayopendeza. Asubuhi hiyo wapandaji mlima walielekea kwenye eneo liitwalo Zebra Point, ambapo nia na madhumuni ya kwenda huko ni kuzoea hali ya hewa watakayokutana nayo katika kituo cha Kibo. Eneo la Zebra ama Zebra Point lipo umbali wa kilomita 3.4 kutoka kituo cha Horombo na mwinuko wake ni mita 4000.
Tumepaita zebra kwa sababu ukiangalia ile michirizi, iko michirizi meupe na meusi. Ile michirizi inafanana na punda milia. Sasa imekujaje michirizi ile? Michirizi ile imekuja kwa sababu huku mlimani kuna aina nyingi sana za madini. Lakini madini yaliyoleta michirizi ile ni madini ya carbon pamoja na madini ya calcium carbonate. Sasa unaweza kuona kwamba michirizi ile meusi ni kwa ajili ya madini ya carbonate. Michirizi ile nyeupe ni kwa ajili ya madini ya calcium carbonate. Lakini si hivyo tu, ukitaka kupata uhalisia wa hayo madini, pindi utakapoenda kubreki ule mwamba, kule ndani hakuna michirizi hiyo ya madini ya calcium carbonate na madini ya carbonate. Lakini si hivyo tu, hapa tulipo pana view nzuri sana ya kuweza kuona mlima wa Mawenzi, hali kadhalika mlima wa Kifinika kule. Mlima wa Kifinika ulitumika sana na Wachaga wakati wa nyuma kwa ajili ya kufanya matambiko. Lakini kuna view ya ziwa Jipe, ziwa Chale. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana kwa kupata view na kuacclimatize.
Siku ya nne msafara ulielekea kituo cha Kibo kilichopo umbali wa kilomita 9, mwendo wa takriban saa 5. Mwinuko wake ni mita 4720.
Ile zoni ya kutoka Horombo kwenda Kibo wanaita Alpine Desert. Iko majani yako chini sana, yani viumbe vinavyoishi kule sio vingi sana. Unaweza ukawakuta labda panya wadogodogo, ndege, na hawa wanaitwa black jackals wanakuwa wanaishi kwenye hii habitat.
Kwa mara nyingine tena msafara ulikutana na mazingira mengine tofauti. Si wapandaji mlima wote wanaopanda mlima huo kwa mguu ama kwa kutembea. Wapo watalii ambao wanapanda kwa kutumia baiskeli, kama ambapo msafara ulipokutana na watalii hao katika eneo lijulikanalo kama Last Water Point ama sehemu ya mwisho ya kupata maji. Pia sehemu hii ni sehemu ya mapumziko kwa wapanda mlima, ambapo huduma za vyoo pamoja na mabenchi ya kukalia zinapatikana katika eneo hili.
Kutoka hapo msafara ulipita katika eneo la tambarare ambalo mazingira ya hali ya hewa ni tofauti. Ni eneo ambalo halina miti wala majani. Waongozaji watalii wenyewe wanasema eneo hilo huwa linakuwa na hali ya hewa mbaya. Kama ni mvua basi hunyesha mvua kubwa, na kama ni upepo basi upepo mkali huvuma eneo hilo. Lakini siku hiyo hali ilikuwa shwari, jua lilikuwa likiwaka kweli kweli. Hatimaye msafara ukafika kituo cha Kibo majira ya jioni.
Watu wote sema oyo!
Ukiwa katika kituo hicho unaona hasa shughuli iliyoko mbele ya kupanda hadi kileleni, kwani mwinuko kutoka kituo hicho hadi Uhuru ni mita 1175 na umbali wa kilomita 6 tu. Wapandaji walitakiwa kupata chakula cha usiku mapema na kwenda kupumzika mapema ili majira ya saa 4 usiku waamke na kuanza safari ya kuelekea kileleni. Kutoka Kibo hadi kituo cha Gilmans ambacho ndiyo mamlaka za mlima zinaanza kutoa cheti cha kutambua upandaji wa mtu wa mlima huo ni mwendo wa takribani saa 5. Safari ya kuelekea kileleni kutoka kituo cha Kibo ilianza majira ya saa 5 usiku ambapo kila mshiriki alikuwa amevalia mavazi ya baridi kali, kwani tayari tulikuwa kwenye uwanda wa theluji na baridi kali. Hatimaye msafara ulifika kilele cha Uhuru na bendera ya taifa iliwekwa kwenye kilele kile kuashiria kwamba kazi imemalizika.
Kanali, haikuwa kazi rahisi.
Ni kweli haikuwa kazi rahisi, lakini kama ilivyo kawaida yetu sisi wanajeshi, unapopewa jukumu unalikamilisha kama lilivyo. Kwa hiyo mimi na kikundi changu tunajisikia faraja sana kwamba tumeweza kuisimika bendera ya Tanzania katika kilele cha mlima Kilimanjaro kama ambavyo inaonekana. Tuko katika kilele cha Uhuru Peak, kama ambavyo bango linaonekana hapo na bendera imefika. Kwa hiyo mission tumeikamilisha.
Ulikuwa na msafara mkubwa Kanali, umefanikiwa kufika wote huo?
Yes, nilikuwa na msafara mkubwa ikiwa najumlisha wanahabari ambao media houses za Moshi, Arusha, Mwanza, wanahabari wengine wametoka Dar es Salaam kama TBC, Citizen na wengine kadhalika. Umeona, pamoja na wasaidizi wetu wengi tulikuwa nao, walikuwa na wenyewe walikuwa wamevutika waje washiriki katika zoezi hili muhimu. Na wametoa ahadi kwamba mwakani ni miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo wako tayari watajiunga nasi kwa wingi zaidi. Na kuhusu kufika mpaka sasa hivi na taarifa ya watu takribani wawili ambao hawakuweza kufika. Yeah.
Sasa kutimiza shughuli hii kwako wewe binafsi kuna maana gani hasa?
Mimi nadhani kwangu mimi naweza nikasema kwamba nime play part yangu au nimeshiriki kwa nafasi yangu katika kuwakumbusha vijana maneno ya Mwalimu Nyerere ambaye aliyatoa kuhusiana na kusimika bendera ya taifa juu ya mlima Kilimanjaro pamoja na mwenge wa uhuru. Kulikuwa kuna maneno mazito ambayo alikuwa ameyatamka. Nadhani sasa hivi vijana kuanzia ambao wako wanazuoni, vijana ambao wako mtaani wanatakiwa sasa hivi waanze kujiuliza zile values za Kitanzania, ile thamani yetu Mtanzania, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, na wajibu wetu ni upi katika kusaidia wenzetu ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali kama ambavyo kwenye kauli ile kuna dhuluma, kuna sijui uonevu, yani vitu kama hivyo. Yes.
Nikushukuru sana na hongera.
Asante sana. Asante.
Na basi mtazamaji wa TBC, ndivyo ambavyo Kanali Martin Msumari alivyotekeleza jukumu la kuleta bendera ya taifa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, kilele cha uhuru, kama ambavyo basi alivyofanya Alexander Gwebe Nyirenda mnamo mwaka tarehe kama ya leo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961. Hii basi ni katika kuenzi juhudi zote ambazo zilifanywa na Alexander Gwebe Nyirenda pamoja na majeshi yote ya Tanzania, Tanzania bara, ambao katika kulifanya taifa hili kuwa huru usiokuwa na masharti ya aina yoyote ile. Sisi pia TBC tumekuja na bendera yetu kuileta katika kilele hiki cha uhuru katika mlima Kilimanjaro. Labda nikupe tu uione na mimi niiweke hapa kuishara kwamba TBC ilikuwa hapa mubashara katika siku hii ya tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka 2020 kuadhimisha miaka 59. Hii ndiyo bendera ya TBC ambayo nasi tutaiweka hapa kuashiria kwamba shirika la utangazaji Tanzania nalo lilikuwepo katika kuadhimisha miaka 59.
Ilichukua takriban saa 2 kushuka hadi kituo cha Kibo na saa zingine 2 kutoka Kibo hadi kituo cha Horombo, ambapo wapandaji walilala pale kwa siku iliyofuata. Bendera ya taifa ilikabidhiwa tena kwa mkuu wa wilaya ya Moshi baada ya wapandaji kushuka kutoka mlimani.
Na ninyi mmethibitisha uzalendo wenu kwa taifa letu, na kwa hakika nawapongeza sana, na ninatarajia jambo hili jema litaendelea siku zote kudhihirisha kwamba sisi ni watu huru. Asanteni sana, karibuni sana.
Ama kwa hakika ni safari ambayo ilikuwa ngumu. Hata hivyo, ugumu huo haukuonekana kutokana na ari, uzalendo na shauku ya wapandaji wa mlima huo katika kutimiza azma yao ya kuenzi uhuru wa Tanzania bara. Hakika ilikuwa ni safari yenye tija.
Anayefuata ni Ahmed S. Omari wa TBC. Hawa ndio ambao walitufanya muda wote wa safari yetu tuendelee kuonekana live. Na naamini mliona zile live vipindi ambavyo live vilifanyika kule Uhuru. Basi Bwana Omari ndo alikuwa akirusha. Tunashukuru sana TBC kwa kutuonyesha live mwanzo wa safari yetu mpaka mwisho. Asante sana. Anayefuata ajiandae Silvanus Mauki.
Sisi tunaweza kuingia sasa hivi.
Huyu ni wa TBC.
Subiri Mauki anachukua nani?
Hongera sana.
Anachukua text hivi. Alafu
Kama nilivyosema kwa yule mwingine, hawa ndio walikuwa wanatufanya tuonekane live. Kwa hiyo aliona asiishie njiani.
mlima mwisho. Baada ya hapo unaweza kwenda kufanya nini?
Bwana Mauki, tunakupongeza sana kwa kuwakilisha waandishi wa habari na kwa kuwakilisha vizuri TBC kwenye safari ya kupanda mlima.
Kuunganisha. Okay, baada kwa dakika ngapi?
Anayefuata ni